Ambayo yanaifanya halmashauri kuwa hai au kuwa imekufa ni ukusanyaji wa mapato. Nimesoma hii taarifa yenu, mlianza 1.2 mkapanda 1.9, mmekwenda mpaka mkajiwekea malengo ya 3.9 na hadi sasa mmekusanya 3.5. Ninawapongezeni sana. Ninaipongeza halmashauri ya wilaya ya Kwimba kwa ukusanyaji wa mapato. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na nikisema halmashauri ninakusudia na nyinyi madiwani ni sehemu ya halmashauri. Kwa hiyo baraza la madiwani hongereni sana, watumishi wa Kwimba hongereni sana. Sasa ushauri wangu, mapato yaambatane na matumizi. Mapato yaambatane na utoaji wa ile 442 kwenye football. 442 si mnajua maana yake? Nyuma unaweka mabeki wanne, katikati wanasimama wanne na washambuliaji mbele wanasimama wangapi? Wawili. Kwenye halmashauri 442 maana yake 4% ya wanawake, 4% ya vijana na 2% kwa watu wenye. Kwa hiyo hakikisheni, serikali imesema fedha zote hizi zichukuliwe ziingizwe kwenye akaunti maalum. Mweka hazina hadi sasa ile 10% unayo shilingi ngapi kwenye akaunti? Mweka hazina yuko wapi? Unayo shilingi ngapi?
Milioni 271.
Milioni 231, 71.
71. 71.
Sasa maelekezo yangu, matumizi bora ya fedha za ndani. Kwanza kuhakikisha mmetenga 10% ya kisheria. Pili, kuhakikisha mmepeleka fedha 40% kwenye miradi ya maendeleo. Wilaya ya Kwimba bado ni wilaya changa. Changa si kwa maana imezaliwa leo, toka mwaka 60 wilaya hii ni kongwe, lakini katika masuala ya maendeleo bado ni wilaya changa. Pelekeni fedha za miradi ya maendeleo kwenye akaunti za maendeleo na tuzisimamie, maendeleo yaonekane kwa macho. Lakini swala la wizi wa mapato ya halmashauri, na nyinyi mnatumia mtindo wa kutumia watendaji wa kata, watendaji wa kata
Watendaji wa kata na vijiji.
na vijiji. Unao defaulters wangapi? Walio default shilingi ngapi, mkurugenzi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka kwa jana tulikuwa na benki milioni 20, lakini hizo ni za ndani ya mwezi huu wa tano na huu wa sita, na wanaendelea kubenki. Na juzi tulikuwa na kikao cha kamati ya sherehe, watendaji wa kata wote walibaki ili waweze kuwasimamia wale watendaji wa vijiji.
Haya, nataka
Hatuna yale makato ya nyuma kabisa, ni haya current tu ambayo tunaweza.
sawa, lakini mtu anaweza kukaa na fedha bila kuibenki kwa wiki mbili.
Hapana, wakikaa zaidi ya wiki mbili huwa tunawafuata, tunawapeleka sehemu husika.
Kwa hiyo wapo ambao mpaka sasa wamezidisha wiki mbili au hawapo?
Wapo wachache, ndio.
Wapo wachache. Kwa hiyo kwa sababu ninawaamini, ninakupeni siku chache. Hatutaki mtu akae na fedha za serikali nyumbani. Kwa hiyo wito wangu, idara ya fedha, shirikianeni na baraza la madiwani na mkurugenzi na wakuu wote wa idara. Ni wajibu wetu kwenye swala la mapato.
Tumeendelea kuwasisitiza pia wananchi kutoa kulipa kodi kwa hiari ili kuiwezesha serikali kuu kuleta fedha za miradi ya maendeleo, lakini na halmashauri pia kusaidiana na serikali kuu katika kuboresha huduma kwa wananchi.